Of President William Ruto have called for unity and support for the government's development agenda during a church service in Turbo, Uasin Gishu County, before attending a women and youth empowerment program in Kimilili, Bungoma County. Led by Farouk Kibet, the leaders said places of worship play a key role in promoting peace, unity and national cohesion. They urged Kenyans to support development initiatives and avoid divisive politics. During the empowerment program in Kimilili, the leaders said empowering women and youth remains central to the government's efforts to create jobs, improve livelihoods, and promote inclusive economic growth. They also called on residents of the Western region to support ongoing development projects and register as voters ahead of the next general election.
Watu wengi hawamtambui Mungu. Hata wakati wakiwa maskini wanaomba sana, wakiwa matajiri wanamsahau Mungu. Sasa nimesema mimi siwezi kuwa kati ya hao watu, so lazima siku zote nijitokeze kumsaidia na kusaidia watu wetu wa nyumbani.
Sisi wabunge tuliona mbali tukakutoa kama naibu wa rais, lakini wananchi wa Kenya wameona mbali, wanakusambaratisha ukae huko Wamunyoro, uwe mzee wa mtaa, ukiendaga ukiendaga. Nyinyi watu wa Chepsaita mnasemaje? Watu wa Sambaya mnasemaje?
Namshukuru sana Mheshimiwa wetu William Samoei Ruto, sababu kwa mara ya kwanza katika taifa ya Kenya tumeanza kuona rasilimali ambayo ni ya serikali kuu ikitembea katika sehemu zote ya nchi ya Kenya.
Raila Amolo Odinga yeye aliona mbele na Mungu akatengeneza njia yake kabla aende achukue watu wake aweke ndani ya broad based, na sisi tuko hapo ndani, hatutoki huko kuja Busia. Kura saa hii ni ya William Samoei Ruto.
And now to some